Yes bwana, hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Bwana, Feisal Salum Feitoto Abdalla amethibitisha kurudi katika viunga vya wananchi. Kitu ambacho kimebaki ni kwa uongozi wa Young Africans. Bwana, taarifa babu kubwa kabisa, taarifa nzuri pengine kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao walikuwa wanapenda mwamba huyo arejee katika viunga vya Jangwani, au arejee katika viunga ambavyo vimemlea, au arejee katika viunga ambavyo vimemfunza na kumwelekeza na kumfunza mengi, licha ya kuwindwa na klabu ya Simba Sport Club. Mo Dewji ambaye amewekeza nguvu kubwa sana kwelikweli kuhakikisha ananasa saini ya mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto Abdalla. Lakini taarifa ipo hivi, baki nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua na kuelewa zaidi juu ambacho kinaendelea kwa mwamba huyo Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye anakipiga kunako kikosi cha Azam FC. E bwana, kama ni mara yako ya kwanza utazama video zetu, usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tupandishapo video zetu. E bwana, baada ya mchezo wa kufuzu AFCON 2025 Morocco hapo jana, Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye ameonekana kuwa star au kuwa nyota hivi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, kuonyesha kiwango kizuri, kuonyesha kiwango bora, kuonyesha kiwango kizuri kweli kweli kwenye michuano hiyo ya kufuzu AFCON 2025 baada ya Tanzania kufuzu au kukata tiketi kwenda AFCON. Sasa ameweza kupewa maneno mazito kweli kweli na magwiji wa timu hiyo, wa klabu hiyo, wa timu hiyo ya Tanzania, ya timu ya taifa ya Tanzania, ikiwemo Ali Mbwana Samatta na Simon Happygod Msuva. Nini afanye, nini juu afanye ili aweze kuboresha au kutengeneza nyota yake katika michuano ya kimataifa. Feisal hapo jana ameweza kuambiwa kwamba kama unataka nyota yako ing'ae, basi hakikisha unatua katika viunga vya Jangwani au viunga vya Msimbazi, yani vilabu vikubwa vikubwa hapa nchini Tanzania ikiwemo Simba Sport Club na Azam, na Simba Sport Club na Young Africans. Lakini pia Feisal yeye ameweza kuonyesha nia kubwa sana ya kurejea katika viunga vya Jangwani kutokana na Young Africans kuwa na mwendelezo mzuri, kuwa na mwendelezo mbabu kubwa kweli kweli, kuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli katika michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa ikiwemo michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambaye Young Africans alifanikiwa kutinga hatua ya fainali ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2021, I mean 22 23, lakini msimu wa 2023 24 alifanikiwa kutua hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutolewa na vigogo wa soka la Afrika Mamelodi Sundowns. Lakini pia msimu huu Young Africans ashakata tiketi kwenda hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika na mchezo wa kwanza kabisa utapigwa 26 Novemba mwaka huu. Feisal ambaye ameonyesha nia kubwa sana kabisa ya kurejea katika viunga vya Jangwani, kurejea katika viunga vya nyumbani. Feisal Salum Feitoto Abdalla baada ya siku kadhaa au baada ya wiki chache ambazo zilipita aliweza kusema kwamba mimi sina nia mbaya na Engineer Hersi Said, lakini pia sina nia mbaya na uongozi wa Young Africans. Mimi niko vizuri kabisa na si wapi, sina shaka yoyote na wananchi ya Young Africans. Kama muda wote wakinihitaji mimi nitaweza kurejea katika viunga vya Jangwani kwa sababu ndiyo timu ambayo imeweza kunilea na kunifanya niwe hivi mpaka hivi sasa kwa kiwango nilichonacho mpaka hivi sasa. Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye anawindwa na vilabu vingi hapa barani Afrika ikiwemo Simba Sport Club, lakini pia Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini ambao wenyewe wameweka kibunda kizito kweli kweli kuhakikisha mwamba huyu anatua katika viunga vya Kaizer Chiefs. Nabi ambaye amewekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha mwamba huyu anatua katika viunga hivyo, lakini Young Africans wenyewe hawana janja janja, hawana haraka kwa sababu wanajua Feisal anaipenda Young Africans na muda wowote kama wakimhitaji anaweza kutua katika viunga vya wananchi kutokana na mchezaji huyo kutamka yeye mwenyewe kwamba Young Africans kama wakinihitaji mimi naweza nikarejea, kama mazungumzo yakienda vizuri, yakienda babu kubwa, mimi naweza nikarejea nyumbani. Feisal ambaye amekuwa na msimu mzuri msimu wa 23 24 akiwa na kikosi cha Azam FC akifanikiwa kufunga au kupachika jumla ya mabao 19 nyuma ya Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na mabao 21 ambaye ndio aliyekuwa top scorer wa NBC Premier League. Feisal ambaye ndiye aliyekuwa top scorer wa kwenye kikosi cha Azam FC akifanikiwa kupachika mabao 19. Feisal ambaye amesema kwamba mimi sina nia mbaya na kama Young Africans kama wakinihitaji basi mimi nipo tayari kurudi katika mitaa ya Jangwani, Dar es Salaam Young Africans, kutokana ndiyo mitaa ambayo imeweza kumlea. Baki nami mwanzo mpaka mwisho, nikusi usipite bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila tupandishapo video zetu, uweze kuwa kwanza kupata video zetu.